Uswahilini babu, utumbo wa kuku hautupi unaliwa na ndizi upo.
Kwenu wali nyama, kwetu tumbo ndizi. Kwetu ndo zetu hizi. Kusheashea mabwana, madanga kutupiana, kizuri kula na machizi. Na tena wananoma na mpaka stiki wanachoma, vigodoro kwa vingoma, washamba namba wanaisoma, kusalitiana kufumaniwa, ukichelewa unawaiwa, mume wa mtu kuchukuliwa, ukizingua na kuzingua, na tena wananoma.
Utumbo ndizi, utumbo ndizi.
Vipi mama? Fresh kama kawaida.
Mbona kama vile una stress, unawaza nini?
Nina mawazo mwenzio.
Unawaza nini sasa?
Si unajua nilikwambiaga kuna mshua wangu hapa ananipadili.
Wewe, nimepika.
Limetiki jana si ndo kaniita. Nikaenda.
Niambie.
Kanigea mzigo, kanigea na hela. Umeona? Sasa nakuja hapa. Yaani wewe acha.
Kuna nini?
Kwenye harakati zangu za utafutaji, unajua?
Kwa hiyo
Unaona? Sasa nakuja hapa mjomba sijamkuta. Nikaeka mzigo wangu hapo nikafuata funguo. Nafika hapa mzigo nimeuweka hapa ninavyokuambia hapa. Siukuti. Mzigo wa watu ninavyokuambia miela kibao yani. Yani hapa nimechanganyikiwa maskini, yani sijui hata nifanyaje.
Wewe umesema jana saa ngapi?
Saa 4.
Jana ile saa 4 ile nilikutana na mdogo wake nani, shoga yangu ile mwanne. Ana kibegi nakwambia yuko hai ana kificha ficha kama kibegi cha kike hivi.
Ngoja kwanza. Hii kibegi
Ndio, ndio kama cha kike hivi Gucci Gucci. Misha anakwambia yuko hai hai jana ile saa mida saa 4 kama sikosei.
serious, unajua nimechanganyikiwa mwenzio, nimepagawa.
Asa mimi nikudanganye nini sasa?
Sasa sikiliza. Wewe kama unataka uingie geto shika funguo.
Ah, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Mimi niko fast, wewe ingia geto nitakukuta umelala, au sio? Ngoja nifuatilie mzigo wa maana. Nakuja.
Ah.
Halo bosi. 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 Halo. Uko wapi? Mimi nipo kwako hapa. Nipo kwako hapa bosi. Bosi, mbona damu tena? Umetoka kuchinja kuku au?
Ndio kilichokuleta?
Bwana bosi. Bosi majanga. Majanga bosi wangu. Siku ile ulivyonipa mzigo nikaenda kuweka nyumbani. Sio nyumbani familia tuko wengi. Sasa nashangaa umepotea siuoni. Ndio hicho kilichonileta nakwambia mzigo siuoni umepotea nyumbani.
Kelele! Kwenye kazi zangu sitaki masiara. Nitakuua wewe, ukoo wako, kila kitu kinachokuhusu wewe. Sikiliza. Nakupa masaa 24 tu nahitaji mzigo wangu. Na nyie huko ndani, chukueni huo mwili wekeni kwenye buti, pelekeni baharini.
Ishakuwa balaa.
Nisikie nikwambie wewe. Kwenye kazi zangu mtu akiniletea masiara, kuua sio kazi kwangu. Sasa hivi masaa 24 mzigo wangu nautaka hapa.
Ya, sawa. Sawa, nitafuatilia ngoja.
Utumbo ndizi, utumbo ndizi, utumbo ndizi.
Nawapa masaa 24, nahitaji mzigo wangu urudi. Vinginevyo unanijua vizuri, siongeagi mara mbili.
Alikuwa sijakujua unajua. Hapo sasa nishavuta taswira, nishakujua wewe nani. Oya, mimi nakujua vizuri sana unajua. Alafu wewe mwenyewe unajua mimi ni nani. Ushajua eh? Nishakusikia afu nishakuelewa. Alafu kingine ninachotaka nikwambie tu, mimi sijui kuhusu habari ya mzigo wako unajua. Mimi sijui mzigo wako uko wapi, mzigo wako umeenda wapi, sijui. Alafu mimi nilishachana na wewe kitambo sana. Yaani mpaka nilishakusahau unajua mimi na aso na maisha yangu, afu hizo issue mimi nilikuwa tayari nishaachana nazo. Ila kwa kali unazoleta na habari unazoniletea, yani kinda ponda baridi. Mbona yechu tunaruka. Afu sio kama mimi nakuandafia, sio kama mimi labda nini. Wewe mwenyewe unanijua mimi ni nani? Mimi sikuandafii. Mimi nisharuka naye kitambo tu. Fresh wewe muda wote nitimbia, mimi niko mtaani, chochote unachotaka kufanya wewe fanya, yani poa tu. Mimi sikuandafii wala nini. Afu mimi habari za mzigo wako sijui.
Nimeshakwambia nimetoa masaa 24, nahitaji mzigo wangu umerudi haraka. Haiwezekani mzigo wangu upotee kwenye mtaa wako. Nadhani unanijua vizuri, siongeagi mara mbili.
Tishia tishia nyau nini hapo. Na kufua makaburi au sio? Baridi. Ama noma. Pasco. Oya Pasco. Pasco. Fungua usikii mtu anagonga kule.
Oya we vipi wewe?
Fresh baria.
Unamtafuta nani?
Mwanangu hapa mimi nimekuja namtafuta nani ujue? Mwanne. Ushaona hapo penyewe mwanne kafanya nini? Kanifanyia mazingzongo. Unaona? Kuna michongo fulani tumeicheza sio mizuri, tulienda sehemu tunajua zile za nini? Guest. Ushaelewa? Mwisho wa siku yule mtoto kanipigia vitu ambavyo sielewi. Kulikuwa na nani, kuna mizigo ya watu, nini, vitambulisho kibao, si unajua? Vya nini vya kazini. Alafu mwenyewe kulikuwa na mtonyo. Sima mimi tulimzinguana kidogo pale, mwanangu akanitolea mpaka mixer nini? Mixer beto, afu akacheza yule mtoto. Kwa hiyo hapa nilikuwa na hasira naye kinoma, namfanya nini? Namtafuta. Ndio nimekuja hapa mwanangu, naona na wewe fanya nini unafika? Wewe mwenyeji ama? Najika
Ngoja. Kwa hiyo mwanne kakupiga.
mwanne kanipiga boy.
Kakuibia au sio?
Kaniibia. Eh.
Sasa wewe unavyoniona hapa nilipo mimi, namtafuta mdogo wake.
Mdogo wake tena.
Mdogo wake kaniibia zaga langu na hasira naye, yani mwaka huu nikimkamata ule mtoto nitamuua.
Zaga gani hizo blaza?
Nitamuua ninavyokuambia.
Zaga gani?
Hayo mazingira yangu hayakuhusu.
Au si?
Mazingira yangu wewe hayajui hayo. Mazingira yangu wewe hayajui. Ngoja kwanza hata kwa ndani. Wewe mwanne. Yaani ninavyokuambia huyu mtoto nikimkamata nitamuua mwaka huu.
Baridi.
Nataka nikupe kitu hichi kimoja.
Kitu kimoja baba.
Wewe si una shida ya mwanne?
Nina shida na mwanne.
Au sio?
Kazingua.
Kazingua.
Eh, hapo penyewe sielewi.
Upate vitambulisho vyako nini mali yako.
Nipate vitambulisho mwanangu kutokana na nini kazini mwanangu? Vile vitambulisho vya nini? Vya kazi, ushaelewa? Sasa kazini na wiki kama ya tatu boy. Ushaelewa? Kule kazini nuksi. Yaani hapa penyewe paka nimpate mwanne ndo mambo ya au si?
Nimekuelewa. Nimekuelewa, usiongee sana, nimekuelewa.
Eh.
Sema nini? Nifuate mimi.
Au si?
Nifuate mimi utampata, tuondoke.
Mipango inakaa sawa.
Tuondoke.
Baridi.
Nifuate mimi kila kitu utapata.
Hamna noma.
Utumbo ndizi, utumbo ndizi, utumbo ndizi.
Baridi niambie.
Ah, kama kawaida.
Yechu, vipi mbona mazingira haya?
Ah, chongo huu.
Oya. Nenda zako tu. Nielekeze mdogo wangu vipi?
Ah, baridi kama kawaida baba. Mzigo huu.
Mdogo wangu. Wewe unajua kama testa kitambo yani ilivyoshika hivi. Ah, hii mwana afu mwanangu bongo hazipo na hazitokagi bongo hizi. Wewe mpata wapi mwanangu hii kazi?
Sasa mimi si ndo malume?
Ah, sikia nikwambie mdogo.
Au kuna mwingine zaidi yangu? Mtaani kote ujue mtaa wangu ujue. Kuna mwingine zaidi yangu?
Sikia nikwambie mdogo wangu.
Kazi hiyo hapo. Kuna boya akajipendekeza hapo, kaingia kwenye chaneli zangu, mimi nimekanyaga, nimekinda, nimepona.
Yaani in short kwa mimi nataka kujua mwanangu mzigo mwanangu. Yaani hii kazi imetoka wapi?
Hiyo kazi si ya mdogo wako ile alikuwa tagi tagi langu bavu, Ntugaga. Unajua sasa hivi anajifanya sema kaingia kwenye 18 zangu, nimekinda, nimeponda. Kazi hiyo hapo. Afu elewi mpaka sasa hivi.
Ah, sikia sasa malume.
Chongo hapo.
Hapo umenifungua. Umesikia? Ah!
Tunafanyaje brother? Kiwanja ujue hiyo hapo.
Sikiliza.
Kaburu.
Nisikilize mtu, nisikilize basi. Huyo mtu gaga achana naye. Ila Malume nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Ah, mtu mwenye mzigo. Hapo unajua nimeshavuta matukio na kuna simu hapa imeingia muda si mrefu unajua. Ushaelewa? Na wewe unavyoniletea mzigo matukio niliunganisha. Hii kesi unajua nimepewa mimi.
Si.
Ushaelewa? Oya, wewe hujui mazingira yangu, wewe tumekutana tu. Ushaelewa? Wewe tumekutana tunafanya hizi biashara ila hujui nilipotokea wapi. Ushaelewa? Yaani huyu Don alompa mtu gaga mzigo.
Ah.
Au sio? Huyu nishacheza naye chupi tu moja, yani huyu, yani huyu, yani acha. Sasa huyu sikilize, huyu kashaniletea kali.
Karibu.
Kashaleta habari za kunitishia nyama. Sema nini? Mwenyewe anajua mimi nani. Wewe nenda.
Au vipi?
Wewe nenda zako, fanya mpango jioni nitimbie tauti na ukata.
Au sio?
Alafu tunasambaza kila kitu. Ile chupi mimi naruka nayo. Oya, sasa tukatai hela.
Tala brother. Poa kama unavyojua kinda ponda.
Oya, wewe pepea. Oya, pepea mdogo wangu.
Bless.
Vipi?
Mambo Chimami.
Poa, vipi?
Safi. Mama nimemkuta?
Hayupo.
Okay, sawa, kuna mzigo wake nilikuwa nimeletea. Alafu kuna hii hela hii. Utakuja kumpa shilingi 5,000. Una shilingi 5,000 hapa. Ile 5,000 uje kumpa mama, 5,000 nirudishie.
Sasa 5,000 kazi gani na wewe? Mume mzima naomba chenchi. Hivyo huoni aibu?
Kuna kitu nataka nika.
Tafuta hela nyingine bwana. Wewe si mwanaume.
Basi ana tatizo, utamfikishia mzigo, mwambie nimekuja kuja kumpa mzigo.
Basi sawa, nitamfikishia mzigo wake.
Alafu Chimami, nilikuwa naomba niongee naye dakika moja tu.
Hivyo unavyoniona mimi ni mtu wa kuomba mtu dakika moja sijui na kuongea na mtu. Eh? Wewe huu ni mguu wa kutoka, uoni au? Uoni? Sikia nikwambie. Kwanza, koma. Huyu sio mama yako, huyu ni mama yangu mimi, sawa? Unatafuta ndugu na sisi? Eh? Kwanza unamchukuliaje mama yangu eh? Kwa sababu anakusikiliza basi wewe unajikuta basi wewe ndio mwamba, unajikuta mwamba. Usitegemee hivi vizuizi hivi uzadi uchwala unavyovileta hapo, usitegemee mamangu atakuelewa, sawa? Hata kama anakuelewa yeye, mimi sikuelewi. Si unanielewa eh? Hapo unavyoniona kwa taarifa yako. Wakina mwana wanasubiria hapa ndugu yangu. Tukanywe zetu bia, hii hela. Simpi mama wala kuna cha chenji. Si umenielewa? Ni mwendo wa bia tu hapo, sawa? Mwendo wa boti.
Chimami. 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 Okay, sawa.
Aisam. Aisam.
Isa, mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi Isa, mimi nakupenda. Naomba jaribu kunielewa. Yaani muda wote nakufikiria wewe. Naomba jaribu kunielewa. Mimi nakupenda sana.
Hivyo mwanamke, nishakwambiaje kwa unanifuatilia lakini? Eh? Tangia mara ya kwanza nishakwambia usiwe unanifuatilia. Hujaona wanaume wengine wa kuwapenda paka mimi?
Isa, nimeona kila kitu. Yule mwanamke hakupendi, mimi ndo ninayekupenda.
Kwa hiyo kama umeona kila kitu, nishakwambia sikupendi, sikutaki. Umeelewa? Tafuta mwanaume mwingine wa kuwa naye lakini sio mimi. Sijui umeelewa?
Naomba jaribu kunielewa.
Wewe mwanamke, wewe kuwa na uelewa basi. Ninachokizungumza na kimaanisha. Siku zingine usiniite ukanisemesha ukaniambia upumbavu kama huu. Umesikia? Fuata mambo yako huko.
Isa.